Kwanza kama timu tumejiandaa vizuri na tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, kwa sababu ni timu kubwa na ni mechi ya dabi, lakini pamoja na kwamba naweza kusema timu yetu ni kama mpya, lakini tunaendelea kujenga timu wakati huo tunajiandaa. Tunawaheshimu Simba, ni timu nzuri, timu ambayo ina mafanikio makubwa katika nchi, lakini hatuwahofii, tutaingia kwa kuwaheshimu na tutaenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Shindano lenyewe la Ngao ya Jamii 2024, unalisemaje? Timu ambazo zinashiriki ambazo unakwenda kukutana nazo, Yanga Princess unaiona ikiondoka na Ngao ya Jamii?
Haya, inawezekana kwa sababu kwanza ni mechi ambayo inavuta hisia za watu wengi, ni mechi ambayo pia sisi kama Young African tunahitaji hilo kombe, kwa maana kupitia kwenye timu ya wanawake. Tunatamani kupata hayo mafanikio kwa sababu hii ni mechi ya nafikiri ni shindano la pili tangu limeanzishwa. Kwa hiyo tunatamani kuchukua hilo kombe na nafikiri kuchukua itakuwa ni mwanzo wa kuanza msimu vizuri, kuhakikisha kwamba tunaiona timu yetu iko wapi, kwa sababu unapokutana na mechi kama hizi ambazo zina upinzani, mechi ngumu, mechi kubwa, zinaweza kukupa taswira kwamba msimu unaenda kuanza vipi. Kwa hiyo sisi kama timu tumejiandaa vizuri, na siwezi kusema tu kujiandaa peke yake, kwa sababu kila timu inajiandaa. Tunatamani kwenda kushinda mchezo wa kesho ili tukacheze fainali na hatimaye tuweze kuchukua hiyo Ngao ya Jamii. Kwanza kuhusu wachezaji ambao wameongezeka, kwa maana wachezaji foreigner, ni kitu kizuri kwetu sisi kwa sababu tunatamani kuona Simba na Yanga zenye ushindani. Kwa hiyo tupo katika kujenga timu ambayo italeta ushindani kwenye ligi, sizungumzii mechi moja. Na kuhusu mimi kupata matokeo kwenye mechi ya Simba, natamani kuendelea kupata matokeo, lakini haiwezi kuwa rahisi. Nafikiri itakuwa ni mechi ambayo kwa mtazamo wangu mimi inaweza kuwa ni mechi ambayo ni bora kuwahi kushuhudiwa kwenye mechi ya dabi, kwa maana Simba na Yanga kwenye upande wa wanawake, nikiamini kwamba Simba wana kikosi kizuri na sisi pia, pamoja kwamba tuna wachezaji wengi wapya, lakini haiondoi ile quality ya wachezaji wetu. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, mechi ambayo ina ushindani, mechi ambayo naamini ukiacha ushabiki wa nje kama mashabiki, ndani ya kiwanja itakuwa ni mechi ngumu kwa pande zote mbili. Mimi nafikiri ni mechi ambayo tunazungumza na wachezaji kuwaondoa hofu na kuwaambia kwamba ni mechi ambayo wanatakiwa wao waenjoy na waonyeshe Watanzania wana nini katika miguu yao, kwa sababu ukiondoa level ya national team, mechi ya dabi ndio mechi kubwa kwao kama wachezaji, kwa maana ndani ya nchi. Naamini wachezaji wako vizuri kisaikolojia na ni mechi ambayo ni kama ni sikukuu kwao, kwa sababu ndio mechi kubwa. Wao wanatakiwa kwenda kutuonyesha walichokuwa nacho. Sitaki kuwatia pressure wachezaji wangu kwa sababu hakutakuwa kuna matokeo mapya kesho. Kama kufunga Simba tushaifunga, washatufunga, mechi ya sare imetokea. Kwa hiyo ni mechi ambayo tu tofauti ni kwamba lazima mshindi apatikane kwa vyovyote vile. Kwa hiyo sidhani kama wachezaji wangu wana hofu, kwa sababu benchi la ufundi hatuna hofu, tumejiandaa kwa ajili ya mchezo. Mechi ni ngumu na nitakuwa ni mechi nzuri. Sisi kama benchi la ufundi na wachezaji tunaamini tumefanya kile ambacho kinatakiwa kiwanjani, kwa maana kiwanja cha mazoezi, kuhakikisha kwamba tunaenda kuwaonyesha Watanzania mechi nzuri na mechi iliyokuwa bora bila kujali matokeo gani ambayo yatatokea kiwanjani. Tunajenga timu lakini tunacheza mechi za kirafiki. Yaani mimi binafsi kama kiongozi wa benchi la ufundi na wachezaji nilikuwa naitaka hiyo mechi kwa sababu itanipa kipimo kizuri cha timu yangu level yake iko wapi, kwa sababu mechi ambazo nimecheza za kirafiki pengine za ligi daraja la kwanza, za ligi kuu, lakini ukiwa unataka kujua ubora wako lazima ucheze na mtu ambaye ni bora kama wewe. Kwa hiyo mechi ya kesho itanionyesha mapungufu na ubora wa kikosi changu kwenye mechi kama ya Simba kesho, mechi ambayo ni dabi, na ndio maana nikasema nahitaji kujenga timu ambayo ni imara. Uimara wangu nitaupata wapi? Lazima nicheze na mtu aliyekuwa bora.
Edna, mchezo unapigwa KMC Mwenge. Unapozungumzia Yanga Princess unazungumzia Yanga. Mashabiki wapo katika kila eneo. Tuko live Azam TV. Zungumza na mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mchezo wa kesho, unawaambia nini? Mkutane KMC Mwenge.
Mimi cha kuambia mashabiki ni kwamba kesho waje kwa wingi katika uwanja wa KMC. Ukiachilia mbali kuja kuisapoti timu yao, tunataka tupromote pia mpira wa wanawake kwa sababu ni mechi ya Ngao ya Jamii. Tunaonyesha ni kitu gani ambacho tunaweza kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo mimi kama coach nawaalika waje watusapoti, waione timu yao Tunaanza vipi msimu, kwa sababu hii ni mechi ya kwanza ambayo itaenda kutoa picha ya kikosi ambacho tunacho kwa ajili ya msimu mzima. Na niseme tu kwamba niwaondoe hofu, sisi kama timu tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kuitetea nembo ya klabu, naamini tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Asante, naomba kushana. Umemsikia kocha Edna Lema kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya Simba Queens, mchezo wa nusu fainali ya ngao ya jamii ambao utachezwa saa 10 za jioni KMC Mwenge. Sasa ni kwa upande wa wachezaji, kwa niaba ya wachezaji kesho Kariakoo Derby kwa upande wa wanawake dhidi ya Simba Queens. Kwenu wachezaji, mnaitazama vipi mchezo huu dhidi ya Simba Queens?
Awali ya yote, shukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama.
Sauti kidogo.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, tumejiandaa vyema. Makocha pamoja na benchi la ufundi wamefanya kazi yao. Kazi iliyobaki ni kuhakikisha sisi siku ya kesho tunaenda kupambana na kujitoa katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunapata ushindi.
Kwa maana ya kile ambacho kipo mbele kwetu kimefika kwa wakati sahihi, lakini pia tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa sawasawa kwa kile ambacho kimepangwa kiweze kufanyika vizuri. Tunaamini kesho ni mechi ya ngao ya jamii inakutanisha Simba na Yanga, kwa maana Yanga wana mipango yao, Yanga wana usajili wao, Yanga wana kitu ambacho wanakitafuta huko ambacho kwa nisiwazungumzie sana Yanga, nazungumza katika mechi ya kesho ya ngao ya jamii. Sisi ni watetezi wa hii ngao ya jamii. Kwa tunaamini kabisa maandalizi yetu yameendelea kuwa vizuri kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho tulikifanya, kwa maana rekodi yetu tuweze kuivunja sisi wenyewe. Tumejiandaa vizuri, wachezaji wote wako salama, wachezaji wote wako fiti katika hali ya mchezo wa kesho na kuwafurahisha wana Simba. Kwa kikubwa, wapenzi na mashabiki wajitokeze kwa wingi. Naamini uwanja wa KMC ni uwanja ambao uko center, uko karibu, basi wajitokeze wapate burudani timu hizi mbili. Simba ipo vizuri kwa sababu mashindano kuna kushindwa na kushinda. Masuala ya watu walitamani sana Simba na viongozi wake na mashabiki wote na wapenzi wote wa mpira, kila mechi ambayo wanacheza Simba Queens wanatamani kupata ushindi. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi katika mechi ya kesho. Kwanza katika upande wa nyota nyingi, nafikiri ni mawingi ndio yanakuwa nyota nyingi kwa sababu yanakuwa yanatumulikia.
Swali lingine?
Kwa wachezaji sidhani kama kuna nyota ambayo inacheza katika mpira. Kwa mimi naamini Yanga wamesajili vizuri na Simba wamesajili vizuri. Kwa upande wa Simba na Yanga, naamini Yanga wanatamani kuwa kama Simba. Sisi hatutamani kuwa kama Yanga, tunatamani kuwa ya kwetu mazuri zaidi, kwa maana wao wakisajili ndio wameanza kusajili vizuri, lakini sisi tumeanza kusajili toka miaka nyuma mitatu iliyopita. Kwa kikubwa nafikiri ni kuhakikisha kwamba wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Simba kuweza kupata mbinu za walimu kuweza kujitoa katika mechi ya kesho. Lakini naamini kabisa katika mchezo wa kesho uko fair, uko vizuri, na kwetu sisi tumejiandaa kutetea kile kitu ambacho tumekifanya. Lakini pia katika swala lako la pili, na mimi ninaeleweka kabisa Edina alitoka kidogo kwenye mpira wanawake. Kwa kesho nitamkaribisha kuweza kupata burudani nzuri, lakini pia ili aweze kujipanga vizuri katika mashindano ambayo yanafuata kwa maana ya ligi. Lakini kwa kesho nitamkaribisha ili ajue ugumu wa ligi unakuwa vipi. Kikubwa ni mechi imesema ni ngumu. Tunawaheshimu Yanga kama ni wapinzani, tunaheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa katika swala la kijina. Simba na Yanga ni kitu ambacho kinaleta ushindani mkubwa na mwamko mkubwa kwa wapenzi. Kwa maana kwa Yanga tunawaheshimu japo kuwa tu katika rekodi tunaongoza kuwafunga mara nyingi, lakini sio sababu ya sisi kurudi nyuma kutokujiandaa vizuri kile ambacho kipo mbele kwetu. Kwa maana Yanga ni timu nzuri, tunawaheshimu, wamesajili vizuri, wana benchi lao zuri, lakini vile vile na Simba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho kuweza kupata pointi 3 na kusonga mbele katika fainali na hatimaye tuweze kuchukua tena ngao ya jamii. Lakini vile vile tunaamini katika mpira wa wanawake, mpira unaendelea kukua kwa sababu ya kwao wao. Kwa hiyo tunaomba sana, pale ni karibu na hakuna kiingilio, kwa maana ni wao wenyewe sasa kuweza kuja kuweza kufanikisha kile ambacho kinawafanya na kina wadada, lakini vile vile kwa support wa kina dada, lakini kuona hali ya mpira wa Tanzania kwa upande wa wanawake umefikia katika level gani. Kwa kikubwa na rai yetu sisi tunaomba kwa radhi kabisa, kwa maana wajitokeze kwa wingi, wale wapenzi wa Yanga waje washangilie Yanga, na wale wapenzi wa Simba waje washangilie Simba, na wale wapenzi wa mpira waje wapate burudani katika siku ya kesho. Kwa maana mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 3, saa 4, naamini hicho kwa wito wetu tunawahitaji sana katika mechi ya kesho, lakini vile vile tunawahitaji sana katika ligi hii ya wanawake kuweza kuona, lakini kuweza kuyazungumzia, lakini pia waandishi wa habari wanajitahidi kwa kuweza kufanya kile kitu ambacho ni mwamko kwa soka la wanawake. Kwa hayo yote nasema kwamba karibuni sana katika mechi ya kesho, karibuni kupata burudani, lakini vile vile karibuni kuja kusupport Simba kwa sababu ndio timu ambayo inaleta ladha katika mpira wa wanawake.
Na sasa kwa upande wa wachezaji yupo mwakilishi wao hapa Feti Densa ambaye atazungumza kwa niaba ya wachezaji. Shindano la Ngao ya Jamii Feti linaanza kesho na mchezo wenu wa kwanza nusu fainali mnacheza dhidi ya Yanga Princess. Kwenu wachezaji kwenda kucheza mchezo huu wa kwanza dhidi ya Yanga Princess, mnakwenda vipi kuikabili Yanga?
Kwanza asalamu alaikum. Na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama Simba Queens tumejiandaa vizuri na nina imani kila mmoja, kila mchezaji aliyeko kambini kwa Simba Queens amejiandaa kwenye nafasi yake, na kupitia uwanja wa mazoezi tumefanya vizuri mazoezi kukabiliana na dabi hii. Na imani kila mtu ana wish kufanya vizuri, na sisi kama Simba Queens hatutowaangusha mashabiki wetu, tutafanya vizuri na tutapambana kesho inshallah. Kwenye swala la pressure, kwa sababu ukiwa una pressure kubwa unaweza unaharibu. Kwa hiyo mimi nina imani kila mmoja ana morali yake ya kutosha. Sisi tunawaheshimu Yanga Princess, ni timu nzuri, na sisi kwa upande wetu pia Simba Queens tuko vizuri. Kwa hiyo nina imani kesho atakayepambana ndo atapata matokeo mazuri.
Swali lingine?
Naitwa Isaya Dede, natokea Sport. Fatuma Isa Maonyo, kwanza hongera sana, nimependa muonekano wako.
Asante.
Swali langu la msingi kabisa nataka nikuulize, wewe ni mchezaji mwandamizi ndani ya Simba Queens. Young Princess wamewafunga nadhani mara moja, anawafunga Florent Lukaku. Unaweza kusema Yanga ni vibonde wenu?
Siwezi kusema hivyo kwamba Yanga ni vibonde wetu, kwa sababu huu ni mpira na mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo unaweza ukasema leo hii kibonde wenu alafu baadaye ikakugeukia wewe. Kwa hiyo mimi ninachozungumzia kwamba kwa upande wangu Yanga ni timu nzuri na sisi pia Simba Queens ni timu nzuri, na timu yoyote ambayo itafanya vizuri kwa wakati huo basi itakuwa bingwa. Kwa hiyo mimi nina imani kupitia hicho kila mmoja atajua kwamba yupi ni mzuri, yupi si mzuri.
Swali lingine? Yes.
Tachuchumia kidogo. Naitwa Juma kwa mara nyingine. Feti, wewe ni mchezaji mkongwe kwenye kikosi cha Simba. Yawezekana swali hili lisikae sana kiufundi kuelekea kwenye mechi ya kesho, lakini wajihi wako unapendezeshwa sana watu wengi kukutazama, na hii ni mechi ambayo watu wengi wanafuatilia Afrika Mashariki na Tanzania kiujumla. Kwenye mechi ya kesho, wajihi wenu unataraji pia ureflect kile mnachokionyesha uwanjani. Tutarajie nini kwenye eneo la fairness kuelekea kwenye mchezo?
Cha kwanza naweza nikasema kwamba hii ni mechi kubwa sana ambayo kila mmoja anaifuatilia, na mpira wa wanawake sasa hivi umekuwa, wenyewe mnaona, na kupitia soka la wanawake tunafanya vizuri sana na tunawakilisha vilabu vyetu pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nina imani kesho kila mmoja amejiandaa kwenye nafasi yake, lakini sisi Simba Queens kupitia uwanja wa mazoezi tumefanya vizuri, na kile ambacho tulichofundishwa basi tutakifanyia kazi katika mchezo wa kesho, na nina imani tutawakilisha vizuri inshallah.